Hai bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media, na leo hii kwenye field ya Nasaripunda tumeweza kukutana na kocha mwenyewe, kocha wa La Masia. Mheshimiwa, vipi?
Safi.
Sasa mheshimiwa, kulingana na hii ligi, wewe kama kocha unaona mtafaulu kweli?
Hakuna timu inaingia kwenye ligi kusema kwamba itofaulu. Na imani kwamba tutafaulu.
Na kama ninavyoona leo ndo semifinal, malengo yenu ni yapi sasa kama timu?
No, lengo letu ni kuwin game ya leo. Ni kuwin game ya leo kwa sababu tumejipanga vizuri na vijana wangu na waamini na imani kwamba kazi itakuwa vizuri.
Sasa kocha, katika timu zote za hapa Kakuma, wewe unaiogopa timu gani?
Hakuna timu ambayo naiogopa, lakini tunaziheshimu kwa sababu timu yote ambayo inafika semifinal ni timu kubwa. Kwa hiyo na mimi najipanga vizuri, iwe ni timu ndogo, iwe timu kubwa, iwe na jina, isiwe na jina. Na imani kwamba tukifika hapa kwamba ina uwezo fulani. Kwa hiyo na mimi nakabiliana nayo kulingana na uwezo wake.
Sasa kocha, kuna changamoto ambayo inaendelea hapa Kakuma ya wachezaji ambao inapatikana ya kwamba wachezaji hawa waga hawapewi kitu. Kweli changamoto hiyo nyinyi mnaifesije?
Changamoto ipo na hiyo changamoto haikuanza tu kipindi hichi. Hata kipindi sisi tulikuwa tunacheza hizo changamoto zilikuwa, lakini pia ni kujaribu tu kuangalia jinsi gani unakabiliana nayo. Kwa sisi La Masia tunakuwa tunachukua changamoto tunazibadilisha inakuwa opportunity. Na ndio maana naona mpaka sasa hivi tunajaribu kupambana. Yeah.
Na toka uanze ukocha, ni changamoto zipi ambazo wewe umeface kulingana na familia na wewe mwenyewe?
Changamoto zipo nyingi, lakini sasa unajua zingine ni private zaidi, lakini changamoto hazikosi. Na pointi ni ile ile tu ambayo nilikuambia kwamba sisi ni wale ambao tunachukua changamoto tunazigeuza zinakuwa opportunity. Yeah.
Sasa kaka, ungewashauri vipi au maplayer ambao bado wako chini, kwa sababu ni maplayer wengi ambao wana ndoto ya kuingia La Masia pia, vipi wanaweza wakasainiwa au watulie kwanza?
No, mimi kwangu nakaribisha mchezaji wa aina yoyote yule. Ukiangalia sasa hivi mimi kwenye timu yangu ndio timu ya kwanza kuchezesha watoto wadogo sana. Kwa hiyo mimi naamini tu kupitia talent ya kijana, ukikuwa tu na talent, mimi nakupa tu confidence na mambo madogo na mambo yanaenda. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule ambaye atakayejisikia kwamba yuko vizuri anakaribishwa La Masia. Sisi hatukatai mtu.
So guys, kama mlivyoweza kusikia ni kocha kutoka La Masia, kocha mwenyewe, yani the best coach in Kakuma now as we say, kulingana na vile anachezesha timu yake inavyocheza na vitu vinavyoonekana. Na mashauri yake ni kwamba kama we ni mchezaji unajiamini, upo sawa, karibu La Masia, ni nyumbani kwa kila player ambaye anataka kujiunga. Karibuni sana, asante.